Mtazamaji wa Bwigane TV, mapema kabisa niko na mchungaji hapa wa Simba Sports Club, tuzungumze kuhusiana na michezo, lakini pia Simba yake anaiona wapi kwa hiki ambacho anakifanya na mwendelezo wake. Tunamuona yupo kileleni pale kwa pointi moja amemzidi mtani. Mchungaji, kwema?
Mungu ni mwaminifu sana.
Hali yako?
Tunashukuru Mungu tumeiona siku ya leo tena kwa mara nyingine tena.
Hongera kwanza kwa kuwa pale kileleni.
Ni baridi tu, baridi ndio inatusumbua, ni kuvaa makoti sana. Wengine wanaona joto, sisi tunaona baridi. Yeah.
Kwanza tuzungumze kwanza na hiki ambacho kimepita, then tutafuata na hiki ambacho kinakwenda kuendelea katika uwanja wa KMC. Kwanza mtani tunamuona amepoteza gemu mbili mfululizo. Hii kwenu inawapa moyo kiasi gani kuendelea michezo inayofuata?
Sisi watu wa mpira sisi tulijua mapema. Mapema sana tushasema kwamba Yanga wameshuka kiwango. Watu hawakunielewa. Mapema sana tushasema. Tena kwenye redio maarufu tushasema kwamba Yanga wameshuka kiwango. Watu walinitukana sana kwamba mchungaji unaongea vitu ambavyo havipo. Yanga hii tunavyojua itakuwa imeshuka. Nikamwambia Yanga imedrop. Kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja watu wameshuka viwango.
Ndio.
Sijajua wamefanya starehe sana, sijajua shida gani ambayo imewakuta.
Mchungaji, starehe.
Kwa nini washuke? Ya, inawezekana. Inawezekana wakashuka viwango wote kwa wakati mmoja. Kwa sababu ukiangalia Yao Yao wameshuka kiwango, Pacome ameshuka kiwango, Azizi ndio usiseme, Chama yule sio yule tena. Mpaka unavyomuona mchezaji huyu ambaye tulitegemea watafanya makubwa, Dube. Ndio yale yale Azam alikuwa anafanya ndio ambayo tunaona Yanga Afrika.
Ni kama kinachotokea kwa wana Young Africans kilishawakuta nyinyi msimu jana.
Mambo sisi tuliona mapema, Yanga ingebidi wafanye reshuffle mapema, kutafuta watu ambao watakuja kurecover, kuwaacha ambao wametumika hii misimu mitatu mfululizo. Sasa bahati mbaya wamekuja kuchukua watu ambao nao tayari washatumika sana, wakasema wanakuja kurecover, kumbe wanakuja kuongeza matatizo.
Ndio.
Ndio hii inawakuta Yanga Afrika. Na mimi nimewaambia kwamba kuhama uwanja si solution. Kama ukiwa na timu nzuri kokote kule unafanyaje? Unashinda. Unapohama uwanja unaenda sehemu ukitegemea kwamba unapata mteremko, haitasaidia. Mimi nikamwambia wakumbushe Simba. Simba tulienda mpaka Morogoro, bado tunafungwa na Prison huko huko. Maana yake timu yetu haikuwa bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hao wanavyorukaruka, wanarukaruka tu kwa sababu hawajui pa kukanyaga. Hata si imetukuta. Tukaona labda tunalogwa, tukasema wote tunafanywa fitina, tukahama uwanja, tukahamia Morogoro, lakini tukafungwa kule kule. Mwisho wa siku kama ulivyoona tukazidi kudrop mpaka akatufunga Yanga goli 5. Ndio tukaja tukastuka. Kwa hiyo hawa bado waendelee hivi hivi na ule kocha waendelee kuwa naye vile vile na wachezaji mpaka Januari tutakuja kupeana majibu.
Ndio.
Yanga kwa sababu wanabakisha mechi moja ya kufungwa. Kwa sababu mimi nilisema mechi tatu. Kwa hiyo bado mechi moja. Sijajua ni mechi ipi, lakini bado mechi moja ili tufunge hesabu.
Kwa hiyo akipoteza moja wewe bingwa.
Ni tayari, yani mpaka sasa hivi Simba ni bingwa, tunasubiri tu mechi moja tufunge hesabu. Sijajua ni mechi ipi. Sijajua ni ya Ruangwa atakayoenda kucheza, sijajua ni ipi, lakini raundi ya kwanza lazima apoteze mechi tatu. Bahati mbaya nilisema mechi na Azam kapoteza, mpaka sasa hivi naonekana mchawi. Mambo mengine nitakuwa na nyamaza sasa hivi, nitakuwa sisemi.
Tabora ulitegemea?
Nikisema na Tabora nilisema itakuwa 2 kwenda juu na kweli wamefungwa goli 3. Sasa shida kuelewa sasa hivi mdomo wangu una nini nikisema watu wanakuwa sasa naomba watu kunyamaza.
Sasa hizi na
Nilisema Yanga atashuka kiwango, ameshuka kiwango. Yanga atafungwa na Azam, kafungwa na Azam. Yanga atafungwa goli 2 kwenda juu, kafungwa goli 2.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ninyamaze tu kwa sababu watu wa Yanga wanaona mimi ndo mchawi.
Ujue mchungaji, wanadhani Simba ndio mnahusika kule Chamazi kule mpaka wao wanaondoka.
Hapana, ni kutapatapa. Ukishaanza kupoteza game ndio haya yote yanatokea kwamba inawezekana labda mwenzako anakufanyia hujuma. Hata sisi kipindi kile ambacho hatuna timu tulikuwa tunasema oh, Yanga anatuhujumu, oh si marefari si nini. Hapana, ni kwamba Yanga wamedrop na ile inabidi waifanyie kazi. Na hata kama yani kwa kipindi hiki wachezaji wote wa Yanga Afrika washachoka, wanatakiwa wafanyie reshuffle. Na kama maneno yangu wasikilize, wabaki hivyo hivyo ili waendelee kuumbuka. Ya, kwa sababu Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo ni miaka karibu 6 iliyopita.
Lakini mchungaji, tunaona mechi ya mwisho aliwakosa wachezaji wao muhimu, huenda ndio kilipelekea wao kufungwa.
Hata kama Yanga kwa imekamilika. Kwa sababu tuliona mechi na Geita.
Geita.
Wale gold wale. Ile Diarra ilirudisha, yani goli kwa lishaingia akarudisha na mkono huko. Tukaona mechi na Coast, tukaona mechi na Simba. Mechi ya Simba ubao ingebidi uandike 2-1. Ya, zile penalty zote zile goli.
Kwa hiyo
Yani ile ambayo ilimkuta Dennis na ile ya Teba zote goli. Haya, faulu inapigwa goli, jamaa anakataa tena. Unajua maana yake nini? Ni kwamba wale jamaa walifikia hatua sasa wanategemea marefari. Kwa marefari wanakuja kuamulia mechi. Kwanza mechi ile nikajua hapa hamna timu hapa. Nikasema tuwape muda tu. Tukaona mechi ya Coast, tukaona na wale jamaa waliotoka goli moja. Ni kwamba hivi Yanga Afrika wameshuka kiwango.
ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wao ni kulalamika, marefari mara wao Sijui kwenye vyumba sisi tunawekewa nini? Oh, mara tukitaka kufunga tunapunguziwa mwanga.
Eh.
Yaani maneno tu ambayo hayana logic yote.
Prince Dube aoni goli.
Sasa mimi naulizeni kitu.
Eh.
Hebu muulizeni Ally Kamwe hivi.
Eh.
Kilichosababisha mkahama Chamazi ni kipi? Yaani kimpira. Hapo hapendi mambo ya kimpira. Hana.
Kimpira hajasema sasa amemfuata mai wake.
Umeona kazi hiyo? Sasa ni mambo ya mpira hayo. Yaani Yanga Afrika bwana sasa hivi wamekuwa na matatizo. Sije hujui nini supu. Unajua ile supu nayo ina mambo mengi. Ile michuzi nayo ina matatizo. Inawezekana labda ndio inayosumbua. Kwa sababu michuzi hatujawahi kuona ng'ombe anachinjwa tukaona damu.
Ehe.
Kila siku wanakula, sasa sijui ni vibudu, sijui ni nini.
Ah ah.
Au mmekuona mwenzenu labda ng'ombe anachinjwa na wanapenda sifa wale.
Ng'ombe wa Mayele yule naye umemsahau mchungaji.
Ni zamani. Ah, hii supu za katikati hapa sijaona hata siku moja ng'ombe amechinjwa.
Eh.
Ile tutashangaa wanagonga supu. Alafu wanakula na vitu vifupi fupi hivi kama samaki si samaki, vitumbua si vitumbua, wanakula wanatafuna. Mimi nikashindwa kwa watu wanatafuna vitu gani? Unajua Yanga wana vituko.
Eh.
Yaani Yanga kama si watu wa mpira. Mimi nikauliza watu wanakula vitu vigumu vigumu hivi na michuzi, kwa sababu Yanga wanapenda michuzi yeye kuona. Vyakula ni vingi. Siku moja wasema wanapika sambusa. Siku moja wasema labda tunapika labda biriani, labda leo tupike hata ubwabwa au ugali mwepesi au mgumu. Wao tu wameshikilia supu supu supu. Wana matatizo gani hawa watu? Hapo wenyewe mwaulize hii supu ni ya nini?
Ndio. Sasa sisi tuambia ya ng'ombe ile.
Lazima muulize hii supu mnakunywa kwa sababu ipi? Kwa sababu kila siku kwa nini mnakunywa supu?
Wanafurahia ushindi.
Usupu vyakula vingine hakuna. Hata leo jamani, leo tunapika kahawa, tunakunywa chai.
Eh.
Yeye ni supu tu kila siku. Na kwamba hiyo supu ina shida. Inawezekana ndio inawalewesha mpaka sasa hivi wanazidi kushinda kucheza mpira. Na mimi niwaambieni kitu kimoja.
Eh, bwana eh.
Hii ambacho watu wengi hawajajua.
Ndio.
Yanga watapoteana mpaka watu watapigana.
Ah, ah.
Yaani baki nalo hilo.
Mpaka watapigana.
Watapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu juzi tu kocha tu ashaanza kupigana na uongozi. Uongozi unamwambia hivi, yeye anasema hivi.
Mm.
Yeye anasema hivi, anasema hivi. Na yule ashapewa mechi kama mjui.
Mechi mbili za klabu bingwa.
Kapewa mechi sio mbili, moja hii ya kesho kutwa hii. Watakaocheza taifa. Ile mechi ikitoa sare, safari anayo yule bwana. Na anajua. Alafu kitu kingine starehe. Wachezaji sasa hivi wa Afrika wengi starehe, wengi wanakuja kwenye vilabu huko. Wanakunywa wanavuta mashisha, wengine sinaona kwenye clip wanavyorusha watu.
Mchungaji Sheku wao. Eh.
Na mimi naziona vile wanavyorusha. Wanavuta mashisha. Yule mwingine mpaka moshi unatoka utafikia libovu kutoka huko na huko. Nani si nani wanamuita nani yule?
Nani huyo? Nani?
Anavuta. Ni Azizi yule.
Aziki.
Anavuta hivi vile.
Eh.
Inatoa moshi. Nikauliza hii ya nini? Akasema oh bwana ndo starehe za siku hizi.
Eh.
Alafu ukiangalia tena Yanga wana vituko.
Mm.
Ngoja tuone mpaka mwisho.
Ndio.
Mtasema mchungaji alisema.
Mm.
Bingwa wa safari ni Simba Sports Club, ndio bingwa wa ligi kuu ya Tanzania NBC.
Mapema mno mchungaji.
Ya, Simba ni bingwa na bingwa Simba atacheza fainali kombe la shirikisho na Zamalek barani Afrika.
Mm. Ah, yaani ushamuona mpaka anacheza na fainali.
Yaani utembee nalo. Tayari mimi nichukulia hiyo ninavyokuambia. Alafu maneno yangu utakuja kuniambia every receipt hizi mwe mnatunza, mchungaji akisema.
Eh. Tunatunza hiyo.
Wenzenu wanatunza receipt hapo mchungaji kama ulivyosema. Msije kusikia kusema kama ulivyosema.
Eh.
Kama mechi na Azam nilibaki nchi nzima peke yangu. Wewe kuambia Yanga atafungwa atakuwa moyo.
Eh.
Nikamwambia Yanga tena leo hawatoki leo. Ah, akasema wewe mwewe. Nikamwambia haya tuone. Baada hapo nchi nzima mchungaji, kuna wengine wamepiga simu kutoka Uganda. Uganda, Kenya, kuna mmoja wa Kericho mpaka leo ananipigia. Mpaka jana akanipigia. Wewe una nini unasema kitu kinakuwa? Haya mechi ya pili. Nikasema Yanga atafungwa zaidi ya goli 3, ya goli 2.
Mm.
Na kweli kagongwa 3. Sasa sijajua sasa hivi ni kitu gani. Nikisema mambo yanakuwa, kuna shida gani?
Kocha huyo.
Mimi sasa hivi nitakuwa sisemi sasa hivi.
Kwa mwanga wewe.
Nitakuwa sasa hivi sizungumzi kwa sababu nikisema mambo yote yanatokea inakuwa ni shida gani?
Eh, bwana, kiwango cha Prince Dube kwa uzoefu wako ni kawaida kama Dube ambavyo alivyo au namna gani vipi?
Dube yule yule alikuja toka Azam ndio huyo huyo. Hakuna kitu kilichobadilika. Ni sasa na Chama aliyotoka Simba kwenda Yanga. Ni wale wale, hamna kitu kibadilika.
Ndio.
Yanga wao ingebidi wafanye reshuffle. Yaani ingekuwa mimi Yanga kwa kipindi kile badilisha hilo wangefanya reshuffle ya namba ya nani?
Mm.
Ya Mzize, namba ya Pacome, namba ya Azizi.
Mm.
Bahati mbaya sasa walioletwa kama yule Abuya.
Eh.
Abuya yule katoka Kenya kacheza na kina Kagere ujue yule.
Mm, ndio.
Kacheza na kina Kagere Kenya kule Gor Mahia. Kwa hiyo unakuta sasa yule sio umri mdogo, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo hawezi kukupa kitu tena.
Umri wa Kagere.
Yeye kana kina Babu Aucho, Babu Aucho.
Eh.
Sasa niambie Babu Aucho aje mfano acheze Simba pale. Wakina Ateba si ndo shikamoo, shikamoo zitakuwa nyingi sana. Ni mtu mzima yeye.
Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu Simba ni mwaka wake wa kutamba.
Ndio. Eh. Simba bingwa.
Wakati wa Yanga ushapitwa na wakati.
Eh, bwana, tumalizie na hii masaa machache yaliyosalia, Simba Queens na Yanga Princess wanakwenda kukiwasha hapo ndani dabi. Unazungumziaje mchungaji?
Hilo libebe tena.
Mm.
Anashinda leo. Alafu ukitoka niulize kwa nini ulisema?
Simba
Simba Queens inashinda, wanaongoza ligi.
eh, ndio.
Kaka zao wako kwenye baridi na wako kwenye baridi. Kwa hiyo wataendelea kuongoza ligi.
Mechi ya mwisho ilikuwa tafu sana hapa ngao ya jamii tuliiona.
Ile penalty ndo ziliamua.
Mm.
Penalty ndo zilizotoa, lakini kwenye football siku ile walitufunga goli na sisi tukasawazisha. Kwa hiyo penalty hazina tofauti. Lakini siku ya leo hatuna penalty. Kwa hiyo siku ya leo tunashinda.
Kileleni kama ilivyokuwa ada yetu.
Yanga nao wanasema safari hii wamesajili sio kuwaonea tena. Yanga Princess.
Yanga timu yao wanawake sio mbaya, ni timu nzuri. Lakini sio kwamba sisi leo tuweze kuchukua pointi 3. Tutachukua sababu sisi ni wazoefu. Sisi ni wazoefu zaidi kuliko wao. Mbaya zaidi tunaongoza ligi ya NBC. Ya ndio NBC inaitwa nini ligi ya nini ile?
Ligi ya Serengeti Lite.
Ya Serengeti Lite ya. Bahati mbaya ndio tunaongoza ile ligi. Kwa hiyo leo kutakuwa hakuna jipya, ni kwenda kumgonga tu Yanga alafu tunakaa kileleni. Baada ya mechi nitafuta tena wasema mchungaji kama ulivyosema ndio tulichokiona. Asanteni sana.
Haya, mchungaji mtabiri.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Haya.
Bwana ni mchungaji wa Simba Sports Club, tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na Simba anaionaje sasa, lakini pia mchezo ambao unakwenda kupigwa hapo ndani yamesalia
Pigwa hapo ndani, yamesalia masaa machache sana hapo Simba Queens na Yanga Princess nakwenda kukiwasha hapo. Mchungaji yeye kama kawaida anabaki kwenye utabiri wake. Mimi ni Cosma Constantino CEO, nyuma ya kamera yuko Urugu, karibu.